Mbona tuzungumze machache kwa sababu tumepata simu nyingi na kuulizwa na watu wengi kuhusu yanayoendelea katika mitandao kuhusu hali halisi ya hija, na tukaona kwamba ni vizuri tukatoa maelezo machache kutokana na hali halisi iliyopo. Kiufupi ni kwamba mpaka sasa hivi BAKWATA na taasisi zingine zinazoshughulika na mambo ya hija tunasubiria maelekezo kutoka katika Wizara ya Hajj ya Saudi Arabia, ambayo ndio inayotoa maelezo ya shughuli za hija katika msimu husika. Kwa mwaka huu bado hawajatoa maelekezo yoyote, na kimsingi maelekezo yale yakitolewa yanaletwa officially rasmi kwa kupitia kutoka Wizara ya Haji ya Saudi Arabia, lakini kuletwa kwetu kwa waraka maalum wa kibalozi au wa kidiplomasia kupitia kwa balozi wetu kule Riyadh, na kuletwa katika kitengo kinachoratibu shughuli za hija Tanzania bara na Zanzibar ambacho ni BITHA, lakini pia kwa watendaji wa baraza katika nchi hizi mbili, BAKWATA na ofisi ya Mufti Zanzibar. Kwa sasa hivi hatuna taarifa yote katika yale yanayoenea kwamba labda kuna waraka au kuna taarifa lazima wanaokwenda hija mwaka huu lazima wawe wamepata chanjo ya corona na kadhalika. Kimsingi kama kutakuwa na taarifa yote kama hiyo, basi tunaamini kwamba tutaletewa rasmi kwa utaratibu huu huu ambao unatumika kila siku kupitisha taarifa zetu. Tunachowaomba Waislamu waendelee kuwa na subira, waendelee kuvuta subira, kusubiri taarifa rasmi za mamlaka husika kutoa taarifa inayohusiana na mambo ya hija, kwa sababu bado haijatolewa, na itakapotolewa basi na sisi tutatoa taarifa kwa Waislamu wale wenye nia ya dhati ya kwenda hija, ili wajue taratibu za mwaka huu ni zipi hasa katika kuendea hija hiyo, pamoja na changamoto zilizopo za gonjwa la corona na kadhalika. Lakini pia tunaamini kwamba kwa namna yoyote ile, kwa sababu hija inafanyika Saudi Arabia, lakini wadau wa hija ni ulimwengu mzima. Inapotokea kwamba kuna jambo ambalo lina umuhimu katika hija, wadau wengi wanashirikishwa katika kufanya maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba lolote litakalokuwa linatakiwa kufanyika, basi wale wenzetu Saudi Arabia watatushirikisha kwa namna moja au nyingine kuona kwamba ni hatua gani tunaendelea kuchukua. Kwa hiyo tuwaombe Waislamu wawe na subira, waendelee kusubiri vyombo na mamlaka husika ziwape taarifa rasmi katika mambo ambayo yanahusu hija.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.